Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku siasa zikiendelea kushika moto, sasa Rais William Ruto amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye hajaanza siasa. Kulingana na Ruto, anasema kwamba bado wanafanya mambo ya maendeleo na iwapo siasa zitafika, basi wataweza kujiandaa kwenye siasa, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rais William Ruto anaonekana kughadhabishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo tayari Rigathi Gachagua ameanza siasa na mambo yanavyoonekana kwamba Ruto anaonekana kuweza kuchukishwa sana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hayo inajiri wakati ambapo sasa inavyoonekana kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kuwa kiongozi mkubwa wa upinzani hapa nchini Kenya, akiendelea kumshambulia Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Ruto akiweka wazi mambo haya akisema kwamba sasa bado wao kama wana Kenya Kwanza hawajaanza siasa. Je, ni ukweli kwamba Ruto hajaanza siasa ama anawacheza Wakenya? Ambapo Rais William Ruto ametembea maeneo mbalimbali ambapo tumeweza kumwona maeneo ya magharibi mwa Kenya na pia maeneo ya Nyanza.
Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe, si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, watu mwambie atulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala. Ni kweli ama si kweli? Hapa tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia muko? Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi muko tayari ama mko tayari? Vijana muko? Muko tayari? Mwambie hawa bado tunapangana na kazi. Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale. Juzi Jumatatu, sikizeni watu wa Western. Juzi Jumatatu nilikuja pale.